Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi changu tena cha siku ya leo. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Monduli. Nina neno nawe tena siku ya leo na majira kama haya, na somo langu na kichwa cha somo langu ya siku ya leo kinasema malaika saba wavimimina vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Somo langu la kichwa cha somo cha siku ya leo kinazungumzia malaika saba wavimimina vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Tuone uthibitisho wa kibiblia ukiwaambia wale malaika, uthibitisho wa kibiblia ukiwaambia wale malaika saba kama sauti itokao hekaluni. Tunaona kwamba ni uthibitisho tosha kwamba hawa malaika wamepewa kumimina vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Na tuone sauti hii inayotoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba wakavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu. Hebu tuone katika Ufunuo wa Yohana ule mstari wa 16 na ile aya ya kwanza. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni. Hapa ni sauti kuu ikitoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enenendeni, huku ikiwaambia enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Wakaenenda na wakaenda kumimina vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu. Na sauti hii ilikuwa ikitokea hekaluni. Hebu tuone sauti hii iliyokuwa ikitokea hekaluni ilikuwa ina wajibu wa kufanya nini? Katika kile kitabu cha Isaya 66 na ule mlango wa 6. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika sheria ya ufalme ya kile kitabu cha Isaya 66 na ule mlango wa 6. Anasema, sauti ya fujo itokao mjini, sauti itokao hekaluni, sauti ya Bwana awalipae adui zake adhabu. Hii ni sauti ya Bwana itokao hekaluni akitaka kuwapa adui zake adhabu. Hebu tuthibitishe huyu malaika wa kwanza alienda kumimina kitasa chake juu ya nchi, na hawa watu ambao Mungu alikuwa amekusudia awape adhabu hii ni kina nani? Tuone katika Ufunuo ule wa Yohana 16 na ule mlango wa 2. Akaenda huyo wa kwanza. Tunaona hapa akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Kwa hiyo tunaona malaika huyo wa kwanza akaenda kukimimina kitasa cha ghadhabu ya Mungu juu ya nchi, na baada ya kumimina pakawa na jipu baya juu ya wale wenye chapa ya yule mnyama, nikimaanisha 666. Kwa maana tunaona kabisa malaika huyu amepewa kumimina kitasa juu ya nchi. Kwa malaika huyu wa kwanza amepewa maelekezo ya kumimina kitasa chake juu ya nchi. Tunaweza tukaona kwamba sauti iliyotoka katika hekalu la Bwana na kuambia malaika hawa wakakimimine kitasa chake juu ya nchi, na baada ya kumimina kitasa chake juu ya nchi, waliotakiwa kupewa adhabu ya Mungu ni wale wenye ile chapa ya yule mnyama 666. Hebu tuone Bwana huyu anazidi kusema katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Sefania 3 na ule mlango wa 8. Basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka. Hapa tunaona Mungu anasema ningojeni hata utakapofika ule wakati atakapoondoka kuteka mateka, maana nimeazimia. Mungu anasema nimeazimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme zinazotenda dhambi, falme zinazotenda uovu, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naam ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu. Tunaona Mungu akisema amedhamiria, amekusudia kuikusanya mataifa yote, akitaka kuwamwagia ghadhabu ya hasira yake kwa sababu ya wivu wa Mungu. Kwa Mungu ameona wivu, watu wake wameacha kupokea chapa ya Roho Mtakatifu na kujikuta wanapokea chapa ya mnyama 66. Hebu tuendelee kuona.
Kwa huyu malaika aliyepewa kumimina kitasa chake juu ya nchi. Tuanze kumwona malaika wa kwanza kati ya wale malaika wenye vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi walioyatenda katika ule mlango wa 6 na ile aya ya pili, 16, Ufunuo wa Yohana 16 na mstari wa 2. Hapa tunaona akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudu sanamu yake. Kuna watu wanaisujudia sanamu ya ule mnyama 66, tukimaanisha yule mpinga Kristo. Uthibitisho wa pili wa huyu malaika wa kwanza. Tuone uthibitisho wa pili wa huyu malaika wa kwanza. Kuna uthibitisho mwingine wa pili kwa huyu malaika wa kwanza kumimina kitasa chake juu ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Ulikuwa unawalenga kina nani? Hawa ambao Mungu anashuhudia kwamba ni kina nani wanalengwa pia kumiminiwa kitasa hichi cha ghadhabu ya Mungu. Tuone katika sheria ya ufalme ya kile kitabu cha Kutoka 9, Kutoka 9 ule mstari wa 10 na ile aya 11. Nitasoma. Basi wakatoa majivu ya tanuu na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu ya mbingu, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Hawa tunaona ni Musa akachukua fimbo. Alipochukua fimbo na akarusha juu mpaka mbinguni, na majipu yakatoka yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Tunaona watu ambao wanashuhudiwa katika Biblia watakaojikuta wana majipu mabaya mabovu ni wale wenye chapa yule mnyama 66, na hawa ni Wamisri na wale waganga ambao wanazidi kuagua watu duniani kote. Hebu tuzidi tuone tena uthibitisho wa malaika anayefuata. Tuone malaika huyu wa pili akimimina kitasa chake cha ghadhabu ya Mungu wapi? Hapa tunaona huyu malaika wa pili yeye amepewa kumimina kitasa cha ghadhabu ya Mungu wapi? Nasoma katika ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mstari wa 16 na ile aya ya 3. Na huyo malaika akamimina kitasa chake juu ya bahari. Huyu wa kwanza amemimina juu ya nchi, na huyu wa pili anamimina juu ya bahari. Ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Huyu malaika amepewa mamlaka na amepewa maelekezo ya kumimina kitasa cha ghadhabu ya Mungu juu ya bahari, na baada ya kumimina, kila kiumbe chenye uhai juu ya bahari kitakufa. Uthibitisho mwingine wa kibiblia kuwa malaika huyu wa pili anamimina kitasa chake juu ya bahari, tunaona katika kile kitabu cha sheria ufalme cha Ufunuo, zamani cha Kutoka Ufunuo wa Yohana cha Kutoka, sorry, Ufunuo Kutoka 7:17, Kutoka 17, Kutoka 7 na ule mlango wa 17, Kutoka 7 na ule mlango wa 17, juu ya malaika huyu aliyepewa maelekezo akamimine kitasa juu ya bahari. Uthibitisho mwingine wa kibiblia uko katika Kutoka 7 ule mstari wa 17 hadi ile aya 21. Nitasoma. Bwana akasema, katika jambo hili mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga kwa maji, nitayapiga, anasema nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Huyu ni Musa akiwa amepewa maelekezo na Mungu apige maji ya mto. Hapa tunaona ni mto na unahusishwa pia na bahari. Mstari wa 18, na hao malaika na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako. Hapa tunaona yuko Musa na yuko Haruni, anahusishwa pia katika kuhakikisha malaika huyu anamimina kitasa chake juu ya bahari na kila kiumbe chenye uhai juu ya bahari kitakufa. Anasema Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako kanyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri. Hapa tunaona wanaohusikwa na kupigwa na mapigo haya ni wa Misri, juu ya maziwa, juu ya maji yao, juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya miti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo akayapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yalikuwa kama mto, na hayo maji yalikuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Tunaona uthibitisho huu upo pia katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 11 na ule mlango wa 6. Wao wana amri ya kugeuza maji kuwa damu. Huu ni uthibitisho tosha. Wako mashahidi wawili watakaotoa unabii, wanao uwezo wa kugeuza maji kuwa damu. Hivi ndivyo tunavyoona Musa na Haruni wakapewa maelekezo ya kwenda kupiga mto, na baada ya kupiga mto samaki wote wa baharini wakafa. Lakini wanaopigwa ni wale wa Misri ambao wamemkataa Mungu, wanaelekea njia zao mbaya na hawataki kulikiri jina la Bwana wa majeshi. Ninasonga mbele, tuone malaika huyu watatu katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo wa Yohana 16 na huyu mlango wa 4. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji. Huyu malaika watatu anashabiana na malaika huyu wa pili. Maana huyu wa pili ni bahari, na huyu watatu ni katika mito, chemichemi za maji zikawa damu. Mstari ule wa 5, nami nikamsikia malaika wa maji. Tuna uthibitisho tosha kwamba yupo malaika mwenye kusimamia na kuatendi swala zima la maji. Na nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki. Huyu malaika mwenye mamlaka juu ya kusimamia swala zima la maji na mvua unazoziona zinaendelea, akasema, hakika wewe ni mwenye haki uliyeko na uliyekwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Mstari wa 6, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nao umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Huyu malaika mwenye mamlaka juu ya maji akasema, hakika ni za hukumu na za haki hukumu zako, kwa maana walizimwaga damu za watakatifu na za manabii wako, hivyo na wao wamestahili kukinywea. Ndio maana maandiko yanasema, kikombe ulichomchanganyishia mwenzio ndivyo utakavyochanganyishiwa, na ule upanga auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Hivyo nao wamepaswa kuyanywea maji yao wa Misri na Farao, kuyanywea maji yamegeuka kuwa damu, maana walimwaga damu za watakatifu na za manabii. Hivyo malaika wa maji na amesema ni hakika wamestahili ghadhabu na hasira kuu ya Mungu. Tuzidi kumwaona huyu malaika aliyemimina kitasa chake juu ya maji, juu ya mito na chemichemi, katika ule Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa 6, akisema, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Ule mstari wa 7, nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Hapa tunaona na madhabahu nao ilikuwa ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Kwa nini madhabahu nao ilikuwa inasema? Wapo watakatifu wa Mungu waliouawa katika madhabahu. Kwa damu nazo zilizomwaga katika madhabahu zinamlilia Bwana na zikisema ni za haki na za kweli hukumu zako. Ule mstari wa 8. Na huyo wa 4, tuone malaika huyu wa 4. Baada ya kuelezea juu ya swala zima la malaika watatu, tumuone huyu malaika wa 4 katika kitabu kile cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa 8. Na huyo wa 4 akamimina kitasa chake juu ya jua. Tunaona ametoka wa kwanza kumimina juu ya nchi, wa pili juu ya bahari, wa tatu juu ya mito, na huyu wa 4 anamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Ni uthibitisho tosha. Miezi iliyopita watu walijikuta wakiwakiwa jua sio kawaida katika mikoa ya joto na katika mikoa ya baridi kadhalika, walijikuta pia wakigubikwa na swala zima la jua Kuwaka, wakisema ni jua la utosi. Anasema na huyu wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala wakutubia wala hawakumpa utukufu. Walijikuta wakitukana, wasijue yupo mwenye mamlaka ya kuamuru yule malaika amimine kitasa juu ya jua, ili wanadamu waliomkataa Mungu wenye ile chapa wapate kuunguzwa maunguzo makuu. Na baada ya kuunguzwa ndivyo walivyoghadhibika na kuzidi kumtukana Mungu badala ya kutubia dhambi zao, kwa maana yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuachilia mapigo hayo. Uthibitisho mwingine wa kibiblia juu ya hawa malaika aliyemimina kitasa chake juu ya jua na wanadamu wakapewa kuunguzwa maunguzo makuu, na badala ya kutubu na kutubia dhambi zao juu ya yule mwenye mamlaka juu ya mapigo, wakamtukana, wakasema, wakatoa dhiaka zao kama wanavyoweza kufanya. Ndivyo Mungu anathibitisha katika kitabu kile cha sheria Isaya 8 ule mlango wa 21 hadi ile aya 22, akasema, nao watapita katikati yake wamedhikika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao. Watajikuta sasa wakilalamika, kwa nini jua kali, na kwa Mungu wao, na kuelekeza nyuso zao juu. Mstari wa 22, nao wataiangalia nchi, na tazama shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kuu. Hapa tunaona hakuna changamko juu ya nchi kwa sababu ya hali halisi tunayoiona ya mapigo kwenye jua, ya mapigo ya korona, ya mapigo ya njaa. Kwa hiyo hakuna changamko, na kwa sababu ya dhiki, nao watu watafukuzwa na kuingizwa katika giza kuu. Tuone uthibitisho mwingine wa kibiblia juu ya huyu malaika aliyemimina kitasa chake juu ya jua katika kitabu kile cha sheria ufalme cha Kutoka 10. Tuone Kutoka 10 inasemaje? Kutoka 10 ule mlango wa 21. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Hapa tunaona watu wakajikuta wanapapasa papasa gizani kwa sababu Mungu amekusudia kuachilia giza. Mpaka sasa watu wanapapasa, hawaelewi changamko la dunia na la nchi limeondoka kwa sababu hakuna jawabu la Mungu juu ya watu, kwa sababu Mungu amekusudia kuwaadhibu watu ambao wamemwacha na kuelekea njia mbaya. Tuhitimishe somo hili kwa kumuona malaika huyu. Hebu tuhitimishe somo hili kwa kumuona malaika watano katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa 10. Tuone huyu wa sita akimimina kitasa chake. Huyu malaika wa tano, samahani, malaika huyu wa tano. Na huyu wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama ambaye ni mpinga Kristo. Ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Nikuthibitishie neno moja tu, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi changu cha siku ya leo. Kiti cha mnyama mpinga Kristo kimekwisha tiwa giza, kwa maana yuko malaika aliyemimina kitasa chake juu ya kile kiti cha enzi cha mnyama, nikimaanisha mpinga Kristo anayepinga neno la Mungu la kweli. Tunaona ufalme wake na kile kiti chake kimetiwa giza na kujikuta wakitafuna ndimi zao kwa maumivu. Ule mstari wa 11, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakutubia matendo yao. Hapa tunaona katika kiti cha enzi cha mnyama kadhalika Mungu anatuthibitishia wamepigwa, wamepatwa na ghadhabu ya Mungu na giza kuu limeingia katika kile kiti cha enzi cha yule mnyama ambaye ni mpinga Kristo. Tumwone malaika huyu wa sita katika kitabu cha Sheria Ufalme cha Ufunuo 16 na ile aya ya 12. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Huyu ni malaika aliyepewa kumimina kitasa chake juu ya ule mto mkubwa Frati, ili maji yakauke, ili kutengeneza njia ya wale wafalme watakaotoka katika mawio ya jua. Wafalme hao ninaozungumzia ni wafalme wa ufalme wa mbinguni, ambao ni watakatifu na wateule wa Bwana, ambao tunaona hata uthibitisho wa kibiblia unathibitisha kwamba hata mzee Ibrahimu aliambiwa mpaka wako utakuwa hapa Misri mpaka katika mto Frati. Ndio tunaona uthibitisho wa kwamba malaika huyu amepewa kumimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati ili kutengeneza njia juu ya wafalme watakaotoka katika mawio ya jua. Tuone katika ule mstari wa 13, Ufunuo 16 na ule aya 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizi ni roho chafu za vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha mnyama. Akizungumzia roho hizi tatu ni yule joka na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Hawa wote wanatoka ndani ya kinywa cha yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Na hawa watatu roho zao ni chafu zikifanana na vyura na zikitoka ndani ya kinywa cha yule nabii wa uongo. Mstari wa 14, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Utaona ishara nyingi. Hawa ambao ni wapinga Kristo na manabii wa uongo na joka ambaye ndizo roho tatu chafu za vyura, watafanya ishara na miujiza, hata kuamuru moto ushuke kutoka juu na ukashuka, na kujikuta watu wakiuamini uongo wa yule mpinga Kristo ambaye nabii wa uongo na yule mnyama na yule mjoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, wakifanya ishara zidanganyazo, wakiamuru hata moto ushuke ili kuwadanganya hata kana kwamba na wale wateule waliache neno la Mungu la kweli, wakimbilie ishara na miujiza. Ndio maana tunaona hizi ndizo roho za mashetani. Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa 14. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hawa malaika wachafu, hizi roho chafu zinazofanana na vyura zitokazo katika kinywa cha enzi cha yule joka, kinywa cha yule mpinga Kristo, nabii wa uongo, watakusanyana na wafalme wa dunia hii, wafalme wa nje ya ufalme huu wa mbinguni, wakitafuta nguvu ya kufanya vita na kuandaa vita kuu ya yule Mwenyezi, ya Mungu Mwenyezi. Ndivyo naweza nikakwambia, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Maana hawa wako kazini, wataungana na wafalme wa dunia, wataungana na wafalme wa nchi ili kujitengenezea utayari na nguvu ya kufanya vita na Mungu Mwenyezi na wale watakatifu walioko duniani. Ule mstari wa 15, tazama naja kama mwivi. Ufunuo 16 ule mstari wa 15, Bwana akisema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Hivi tunathibitishiwa kwamba ni kutubu, maana utakapotenda dhambi utaenda uchi. Mkumbuke Adam na Hawa walipotenda dhambi ndipo walijua wako uchi. Hivyo tunaona kwamba Mungu anasema heri akeshaye, kwa maana mpaka sasa roho hizi chafu tatu zitokazo katika kinywa cha yule joka zifananazo na vyura zinajikusanya, zinajiandaa, zitajijenga, zitajiunga, na kuungana na wafalme wa dunia na wafalme wa nchi kwa ajili ya vita kuu ya Mungu Mwenyezi. Ule mstari wa 16, wakakusanyana hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Hapa tunaona wakajikusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Tunaona uthibitisho wa kwamba watakusanyana, wataitana ili wafanye vita juu ya Mungu Mwenyezi, lakini hawatashinda, maana mwanakondoo amepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Tunahitimisha somo hili kwa kumuona malaika wa saba akimimina kitasa chake juu ya anga katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo wa Yohana 16 mlango wa 17 hadi ile aya ya 21. Na huyo malaika wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga. Huu tunaona wa saba na ni wa mwisho katika somo hili langu la siku ya leo, akimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka hekaluni. Hii ni sauti ya fujo. Hii ni sauti ya Bwana itokao hekaluni ili kuwalipa adui zake adhabu. Ikatoka hekaluni katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa. Anathibitisha kwamba imekwisha kuwa. Ina maana ghadhabu yake imekwisha kuwa, ni tayari, ni bayana, ina maelekezo na itafanyikiwa. Katika ule mstari ule 16 ile aya ya 18. Ufunuo wa Yohana 16 na ule mlango wa 18. Tukiona ni sauti itokao mjini, sauti ya Bwana itokao hekaluni ili kuwalipa adui zake adhabu, kuwalipa wa Misri adhabu, kumlipa Farao na jeshi lake adhabu, kuwalipa wale wenye chapa ya ule mnyama na wale waisujudio sanamu yake ghadhabu na hasira yake kali. Ule mstari wa 18. Pakawa na umeme baada ya sauti hii kutoka mbinguni, kutoka hekaluni, kuwalipa adui zake adhabu. Pakawa na umeme na sauti na radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa tetemeko hilo. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, liko tetemeko litakalotokea mfano wake hujawahi kuliona na wala hujawahi kufikiria katika macho yako. Ule mstari wa 19. Na mji ule mkuu, baada ya tetemeko hili, na ule mji mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Na yule Babeli, mama makahaba na makufuru ya nchi, Mungu akakumbuka kumpa ghadhabu na hasira yake kali. Uthibitisho wa kuwa Babeli huyu amegawanyika, ufalme wake umevunjika, ufalme wake umeondolewa. Upo katika kile kitabu cha sheria ufalme. Thibitisho mwingine wa kibiblia uko katika kitabu kile cha sheria ufalme cha Danieli 4:30 ile aya 31. Nitasoma kama ilivyoandikwa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi changu cha siku ya leo. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Danieli 4 ule mlango wa 30 hadi ile aya 31. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, mfalme akanena akasema, huyu ni Babeli. Mfalme akasema na akanena. Huyu ni mfalme Nebukadneza ambaye ufalme wake ulikuwa katika Babeli. Mfalme 31. Mfalme akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata mfalme huyu Nebukadneza alipokuwa akinena maneno haya akisema, je, Babeli huu mji huu ambao tunaona huyu malaika aliyemimina kitasa chake juu ya anga akisema mji ule umegawanyika, na huyu akisema, je, sio kao langu la milele? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme Nebukadneza, ukiona vizuri katika kitabu cha Danieli 4 na ule mlango wa 31, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme Mfalme huu nayemzungumzia ni mfalme wa ufalme wa mbinguni. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Hapa tunaona ufalme huu umeondoka kwake, nao utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yoyote. Kwa hiyo tunaona ufalme huu uliogawanyika, mji huu Babeli uliogawanyika, ni kao lile alilokuwa akisema Nebukadneza, je, si kao langu nililolijenga la kifalme? Lakini malaika huyu wa saba amemimina kitasa chake, na ule mji mkuu Babeli ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha ghadhabu ya mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Hivyo atafukuzwa, atawekwa mbali na wanadamu, na nyakati saba za tabu za shida zitapita juu yake. Ndipo atakapojua anayemiliki, anayetawala ni Mungu aliye juu. Ule mstari wa 20 nikimaliza. Kila kisiwa, Ufunuo, sheria ya ufalme ya kitabu cha Ufunuo 16:20. Kila kisiwa baada ya mfalme huyu kugawanyishwa na ufalme wake kuondolewa, kila kisima kikakimbia, kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Hapa tunaona kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Kwa kila kisima, kila kisiwa kitakimbia, na wala hakuna ambaye anaweza tena kusimama, na wala milima nayo haitaonekana. Uthibitisho wa kibiblia mwingine wakiwa kwamba dunia hii itakunjwa kama karatasi. Itakunjwa kama karatasi. Tuone katika sheria ya ufalme ya Yeremia. Yeremia 25 na ule mlango wa 15. Yeremia 25 na ule mlango wa 15. Nitasoma nikihitimisha somo langu. Yeremia 25 na ule mlango wa 15. Anasema, maana Bwana Mungu wa Israeli aniambia hivi, pokea kikombe cha divai ya ghadhabu hii mkononi mwangu, ukawanyweshe mataifa yote ambao nitakupeleka kwao. Hapa tunaona Bwana anasema, pokea kikombe hichi cha ghadhabu, neno hili ukawanyweshe mataifa na wale wenye chapa huyo mnyama. Ninapozungumza mahali hapa na kulihubiri neno hili, ni Bwana anasema nikunyweshe, nikueleze. Ninapokupa neno hili na kunywesha na kulisha kile ambacho Mungu anasema, wanyweshe mataifa, wanyweshe wale walioniacha, wanyweshe wale walioenda mbali na maagizo yangu na sheria zangu. Na hapa tunaona mbingu itakunjwa kama karatasi, na kila kilima na vilima vitapotea, havitaonekana. Na baada ya Babeli huyu aliyekumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake kwa huyu malaika aliyemimina kitasa chake juu ya anga, baada ya kila kilima na kisiwa kukimbia na kitaonekana, tunaona baada ya yote haya katika Ufunuo 16 ule mlango wa 21 nikihitimisha, na mvua ya mawe kubwa sana. Nazungumzia itakuwapo mvua ya mawe kubwa sana. Nasema ni kubwa sana. Ni mvua ya mawe kubwa sana. Hata korona itakuwa haifui dafu. Anasema na mvua ya mawe kubwa sana na ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Hivyo nahitimisha somo hili nikikwambia mwanzo wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tubu dhambi zako, acha, mrudie Mungu aliyekuumba, maana yote aliyoyakusudia Yatatimia, na ipo mvua na gharika ambayo ni kubwa, mfano wake haujawahi kuwamo. Mungu akubariki sana wewe uliyetega sikio lako, ya kupasa uzae matunda yapasayo toba. Amen.